Wanaomtafuta Mungu watamwona hakika. Alikwisha ahidi, wamwitao atawaitikia. Masumbufu ya dunia yaweke miguuni pa Yesu. Wanaomtafuta Mungu watamwona hakika. Alikwisha ahidi, wamwitao atawaitikia. Masumbufu ya dunia yaweke miguuni pa Yesu.
Twaja Bwana,
Twaja Bwana, ponya mioyo yetu. Twaja Bwana, kutana nasi.
Twaja Bwana,
Twaja Bwana, ponya mioyo yetu. Twaja Bwana, kutana nasi. Maisha ni bure bila Yesu Kristo Mwokozi. Mpe leo nafasi aingie moyoni, atawale. Neema yake ni bure kwa wanaomtumaini. Maisha ni bure bila Yesu Kristo Mwokozi. Mpe leo nafasi aingie moyoni, atawale. Neema yake ni bure kwa wanaomtumaini.
Twaja Bwana,
Twaja Bwana, ponya mioyo yetu. Twaja Bwana, kutana nasi.
Twaja Bwana,
Twaja Bwana, ponya mioyo yetu.
Twaja Bwana,
Twaja Bwana, ponya mioyo yetu. Twaja Bwana, kutana nasi.
Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa programu zote za siku ya leo. Asante kwa huduma za uimbaji na mafundisho ya siku ya leo. Tunapoingia katika kipindi cha mwisho, tunaomba Yesu peke yako uinuliwe mpaka juu. Wanadamu wote washuke miguuni pako, wakupigie magoti wapate kuokolewa katika jina la Yesu. Amina. Jioni ya leo ninawaomba wachungaji wangu waje hapa mbele wote. Leo tutahubiri wachungaji wote hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote na Yesu nitakwenda. Yesu anajua njia. Kwa hiyo anapokuongoza katika njia hutapotea, utaenda katika njia salama. Hata kama utaingia katika kaburi, bado kuna tumaini la ufufuo, maana anajua njia na namna ya kukutoa kaburini. Unapokuwa na Yesu popote utakwenda. Sasa wakati mwingine wanadamu tunajidhani kwamba tuko na Yesu na tukachukua njia zetu, njia ambazo sio sahihi. Na jioni ya leo tutakuwa na mafungu matatu. Halafu ibada yetu fupi itaishia hapo. Tutaenda kupumzika kesho tukiwa na nguvu tele, tuje katika mikutano ya makambi. Tamkaribisha mchungaji Joseph Mpembeni, atataja fungu analoenda kusoma, halafu atalisoma. Wale wanaoandika atawapa nafasi ya kuandika. Pastor Mpembeni, tusomee fungu uliopewa kusoma.
Ninasoma kitabu cha Mithali sura ya 16 na aya ya 25. Mithali sura ya 16 na aya ya 25, maandiko matakatifu yanasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Naomba urudie tena, halafu mchungaji Gibson Mang'onda atasoma katika Kiswahili cha kisasa.
Mithali 16 na aya 25, Biblia inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Mithali 16:25, Biblia Habari Njema inasema, mtu aweza kuona njia yake kuwa ni sawa, lakini mwishowe humuongoza kwenye kifo.
Asante Pastor Rugoye.
Mithali 16:25, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Kiswahili cha kisasa Habari Njema. Mithali 14:12.
Biblia inasema, njia unayodhani kuwa ni sawa, mwishoni yaweza kukuongoza kwenye kifo.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma fungu la mwisho kitabu cha Mithali 12. Pastor Rugoye atatusomea hapa Mithali 12, Mithali 12 mstari wa 15, halafu Pastor Gibson Mang'onda atatusomea katika Kiswahili Habari Njema. Mithali 12 mstari wa 15.
Mithali 12:15, maandiko matakatifu yanasema, njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri.
Pastor Mang'onda.
Mpumbavu huiona njia yake kuwa sawa, lakini mwenye hekima husikiliza shauri.
Pastor Mpembeni, nitasoma kwa Kiingereza halafu utasoma kwa Kiswahili. There is a way that seems right to a man.
12:15 inasema, njia ya mpumbavu,
Fungu ambalo umepatiwa kusoma.
Okay.
Mithali 16:25.
16:25. Okay, sawa.
There is a way that seems right to a man,
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
but at the end it leads to death.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
There is a way that seems right to a person.
Iko njia inaonekana sawa kwa mtu ni moja.
It is one way, but at the end it leads to the ways of death. Mungu awabariki sana.
Amen.
Unaweza kwenda kukaa. Kuna njia inayoonekana kwamba ni sahihi machoni pa mtu. Yaani mtu anapoangalia ile njia anasema kwamba hapa popote na Yesu ninakwenda, niko pamoja na Yesu, ninakwenda popote, lakini kumbe amechukua njia ambayo mwishoni inamuongoza kwenye njia za mauti. There is a way that seems right to a person, but at the end it leads to the ways of death. Njia moja mwanzoni, yani mlango wa kupotelea, mlango wa kuingia upotevuni ni mmoja, halafu baadaye inazaliwa milango mingi ya kuingia upotevuni, kwamba hata kama unataka kurudi huwezi kurudi. Na ndio maana mtu anapoingia katika dhambi hawezi kutoka mpaka mwenye mamlaka anayetangazwa katika kambi hili amtoe. Yaani unapoingia katika dhambi hutoki. Ndio kanuni ya shetani, anakufungia. Unapoingia katika dhambi lazima ufie dhambini, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Hatufi dhambini kwa sababu yupo kamanda aliyeshinda dhambi na msalaba, ndiye anayetutoa katika dhambi. Sasa kuna njia ambayo mwanadamu anaona kwamba ni sahihi machoni pake mwenyewe, anapoona anasema hii ndiyo njia yenyewe, lakini mwisho wake inaongoza katika njia za mauti. Wakati fulani kuna mtindo wa maisha unaonekana kwamba huu ndio mtindo wa maisha sahihi machoni pa mtu, lakini mwisho wake huzaa njia za mauti. Kuna njia ambazo tunatumia kuishi. Kuna vitu ambavyo tunakula vinaonekana kwamba ni vitamu mdomoni, lakini mwisho wake huzaa kifo na magonjwa. Kuna matendo ambayo tunayafanya katika maisha haya tunaona kwamba ni sahihi, lakini mwisho wake yanatutumbukiza kaburini, na yako mengi. Wacha niwape mfano huu. Wakati ninasoma Tanzania Adventist College mwaka 1993, alikuwepo pale binti mmoja ambaye wanasema alikuwa mrembo, alikuwa anapendeza. Kwa hiyo watu walikuwa wanamsifu, wanawake wanamsifu, wasichana wenzake wanamsifu, vijana wa kiume wanamsifu. Lakini wewe umeumbika, wewe ni mzuri. Naye anajibu, asante kuniambia, kumbe ni mzuri. Sikiliza binti yangu, kijana akija akakusifu akakwambia wewe ni mzuri, simama kabisa tena mguu sawa, mwambie ni kweli mimi ni mzuri, maana nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kushangaza, nafsi yangu inajua sana. Mwambie yule kijana amtukuze Mungu kwa alivyokuona. Wacha kuanza kung'ata kucha na kuanza unaposifiwa. Wakati mwingine sifa zinatoka kwa shetani, maana wewe ni mzuri, ni kweli, maana Mungu hakosei anapoumba mwanadamu. Mungu amekuumba kwa namna nzuri. Mtukuze Mungu katika uzuri wako. Wanadamu wanaweza akakusifu wakakupoteza. Na miongoni mwa watu wanaopotezwa na kupotea na hawataonekana wamepotelea wapi ni waimbaji. Pale mnaposifiwa mmeimba vizuri, halafu mnasema kumbe tumepiga Na machi tulipiga vizuri. Na machi yenyewe mmepiga utafikiri miguu yote ya kushoto. Lakini hapo mmejisifu, mmesifiwa, mkasema. Sikiliza, mtu anapokusifu kwa chochote, muelekeze kwa bingwa ambaye ni Yesu Kristo. Mwambie asante, mtukuze aliyenifanya hivi nilivyo. Yule binti akasifiwa, akaambiwa we ni mzuri na nywele zako kama ungezitengeneza zikawa ndefu zaidi ungekuwa mzuri zaidi. Akaenda akakaanga nywele. Akaenda kazikaanga nywele. Yaani amekaa mahali, nimkuta amekaa mahali kabisa amekaa, amefungiwa helmet, amekaa lakini pikipiki haiendi. Yuko tu hapo na Dada habari, wala hanioni, yuko tu hapo ndani hapo. Akakaanga nywele, tengeneza, akatengeneza, zikaenda mgongoni mpaka akaja akazifunga katikati ya mgongo hapo. Na wakati mwingine anaziachia zinajipinda kama vile zinataka kurudi juu. Watu wakamsifu. Na alikuwa anapoteza muda mrefu, wakati mwingi anakuja kanisani amechelewa, darasani amechelewa kwa sababu ya nywele. Nywele ama chochote kile katika mwili wako kinapogeuka kuwa Mungu, lazima siku moja kikupeleke mahali ambapo sio. Nasema hivi, unapofanya nywele zikawa ndio Mungu, unachelewa kanisani, nywele kwanza, Mungu baadaye, hutaishia pazuri. Yule binti akatafuta madawa yote, tengeneza nywele kwa mwaka mzima, watu wanamsifu tu, tengeneza nywele. Na alikuwa anaongea kwa sauti nzuri taratibu. Kwa kifupi, siku moja akajisikia kichwa kinamuuma. Baada ya mwaka na nusu hivi, kichwa kinamuuma. Mwaka wa pili tunamaliza chuo, mwishoni, miezi miwili kabla ya graduation, mwishoni, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Akaenda Tanzania Adventist College Clinic. Kaenda hapo. Kafika nalalamika, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Daktari wakaangalia, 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 wakasema wacha tuone kuna nini. Walipofunua wakaona kama kuna maji maji hivi. Daktari mmoja akatumia nguvu, akiwa amevaa zile gloves, akatumia nguvu kusogeza nywele pembeni aone kwa nini kama kuna maji maji hapa. Wale ambao wamewahi kulima, kupalilia mahindi ama maharage ama, halafu unafika mahali karibu na shina, unashika kwa mkono kung'oa yale majani. Aliposogeza zile nywele zikang'oka na ngozi, yani kama vile mtu ameng'oa majani yakatoka na matope, nywele zikatoka na mabonge mabonge, pakatokea shimo likajaa maji ghafla, harufu ikajaa katika hospitali. Yule dada alichokifanya ni hiki. Yale madawa huwa yana kanuni. Kuna kemikali ambazo ukizichanganya hazitakiwi kuchanganywa, ni either uungue au chochote kitokee. Yeye amekusanya madawa hayo, ameyakusanya akaweka kichwani. Kweli nywele nyeusi nzuri, na watu wanamsifu nywele kama za mzungu. Aliyekuambia mzungu ndiye mwenye nywele nzuri ni nani? Mimi napenda nywele za Afrika nyeusi fupi. Bwana asifiwe. Mtukuze Mungu katika nywele zako. Yule binti, wale madaktari wakasema hii sio ya hapa zahanati. Pakia kwenye gari, kimbiza Mount Meru. Kesho yake akafariki, kazikwa. Aliona kwamba ile njia ni sahihi machoni pake, lakini mwisho wake njia za mauti. Ni njia gani ambayo unafanya unadhani kwamba ni sahihi? Kama njia yote hukumkabidhi Bwana, usipomkabidhi Bwana njia yako, mwisho wake ni njia za mauti. Ile moja ambayo ni ya kwako ulioibuni, sio ya Mungu, itakupeleka siku moja mahali ambapo sio pazuri. Yule binti akazikwa, msiba mkubwa sana. Kwa wakati fulani watu wanachagua njia, nadhani kwamba hii ni njia iliyo nzuri. Hapa kuna rafiki yangu katika hili kambi anaitwa Paulo Makanja. Paulo Makanja alikuwa kiongozi wangu tulipokuwa chuoni, chuo cha ualimu. Mimi ni mwalimu kwa taaluma, na mzee Makanja naye ni mwalimu kwa taaluma. Mimi namuita mzee, mnaona ni kijana lakini ni mzee. Na anakula nini hata sijui. Sasa sikiliza. Mimi huwa nadaka matukio nipate vya kuwaambia watu kwenye kambi la Kibada. Ilikuwa ni mwaka 1996. Zamani nimeitunza tu kwa ajili ya Kibada. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunafuata maji ya kunywa mahali fulani kwenye bomba mbali kidogo, unachukua kidumu chako cha maji, unaenda unachukua maji, unakuja unayatunza. Sasa watu wanachukua maji wanaweka kwenye kona mahali fulani hapo. Tunatumia maji, bwana naomba maji ninywe, unachukua maji. Kuna mtu mmoja ambaye yeye haendi kuchota maji. Anategesha kumetulia, anakuja anachukua kile kidumu cha maji, tena haweki kwenye chombo, anaanza kunywa mle mle. Kudu, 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 kudu. Namaliza anaweka hapo. Ndio kawaida yake. Ndio njia ameona kwamba hii njia ndio sahihi. Kila siku. Sasa watu wakashangaa, mbona tunalala maji hapo, baadaye maji hamna? Watu wakawa wanashangaa. Sikiliza. Hii dunia ya ajabu sana. Siku moja mzee Makanja Akachukua mafuta ya taa kwenye ofisi yake kuleta ya emergency kwa inapo katika umeme bwenini pale, akawapa viongozi wa bweni, nimewakabidhi haya we. Hey. Mnacheka nini? Kiongozi mmoja akachukua mafuta akaweka kwenye kona, akayatunza hapo. Watu wamelala. Mwanaume kaamka haraka haraka, na bahati mbaya pua zake hazina hisia ya harufu. Si mnajua kuna watu wa namna hiyo. Kaenda kakamata dumu, kaona limejaa, kafungua, kaanza kudu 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 kudu, mafuta ya taa. Baadaye anaona mbona kama si anashika shika huku. Kuna njia inaonekana kwamba ni sawa machoni pako. There is a way that is right before you, but it leads to death. Kuna njia inaonekana kwamba sahihi. Mkabidhi Bwana njia yako, wacha ya kwako, fuata ya Mungu. Akikwambia nenda kushoto, nenda kushoto, maana amesema, anajua kushoto ni wapi na mwisho wa kushoto ni wapi. Nataka niwaambie kilichotokea. Kuna njia, kuna mtindo wa maisha unaonekana kwamba hiki ndio kitu sahihi. Tunachowapa katika kambi hili ni mashauri, wenye hekima wasikilize wapate kuokolewa. Wakati fulani tuko katika kanisa, unajua mimi sijui ni kasoro yangu au ni nini, waimbaji wanapoimba hapa naona kama malaika fulani hivi wanaenda mbinguni. Wenzangu pale walikuwa wananiuliza, mchungaji, hicho kitu umekalia ni cha moto au ni kama vya kawaida? Nikikaa nikikalia hivi naona wakati fulani waimbaji, naenda na waimbaji wanavuta na mimi navuta, wenyewe siujui. Naona kama watakatifu fulani malaika wanaimba mbele hapa. Lakini mnajua njia zenu waimbaji. Na mnajua mnavyogombana kule external. Mnajua mnavyogombana hapa Kibada, mnafahamu wenyewe. Inzamba mnajua njia zenu, kila mmoja anajua njia yake. Kila mmoja anajua njia yake mwenyewe. Njia yako ni sahihi mbele za Mungu au sio sahihi mbele za Mungu? Wakati fulani kuna kudanganyana. Yaani unavyoonekana sivyo. Hivi niwaambie, mnajua nini? Mtu anavyoonekana sivyo alivyo. Mtu halisi atajulikana mahali pasiri gizani alivyo halisi. Sio anayesimama hapa kuongea. Sio anayesimama hapa kuimba. Anaweza kawa tu ni mwigizaji mzuri tu. Kule faraghani ndio mtu halisi. Akiwa mwenyewe faraghani huko ndio mtu halisi. Nikisoma shule ya sekondari Parane nilikuwa kiranja mkuu, head prefect. Nimewaambia mimi ni mwalimu na ninajivunia kuwa mwalimu. Na hapa kuna wanafunzi wangu. Bwana asifiwe. Na mwanafunzi wangu mmoja yuko hapo. Yuko wapi? Ameenda nani? Si usimame tu hata kama kuna giza. Ulivyo mweupe utaonekana tu. Au hayupo? Simama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu nilikuwa naye shule ya sekondari Mukidoma hapo Usa River. Nazungumzia Parane Secondary School. Nilikuwa head prefect. Wanafunzi wanatoroka wanakwenda bwenini. Yaani unaona kabisa wanafunzi wamekimbia bwenini. Unafika bwenini hawapo. Tukasema ni mizimu, ni majini au ni kitu gani? Kwa macho yangu nimeona wameingia bwenini. Na bwenini hakuna mlango mwingine wa kutokea. Hakuna mlango mwingine wa kutokea. Hakuna. Hakuna kitu, hakuna mlango wa kutokea. Wamepotelea wapi? Wameenda wapi? Maana wameingia bwenini lakini siwaoni. Na siku moja mkuu wa shule naye akawaona wameingia bwenini. Mzee watu akaenda naye bwenini. Anafika anaangalia kila mahali, hawapo. Hawaonekani. Wanafunzi hawapo. Naomba kijana mmoja wa kwaya ya Buza wa kiume aje hapa mbele. Yule hasa yule ambaye alikuwa anatoroka darasani. Nitaka nikutaje jina sijui. Sasa niwaulize mnaonisikiliza na kuniangalia, Hii ni nini? Godoro. Tunalala juu ya godoro au tunajifunika godoro? Haya. Sasa wale vijana walikuwa wanaingia bwenini, hutawaona, maana badala ya kulala juu ya godoro wamelala wamejifunika godoro. Kwa sasa ulale hapo kwenye nani? Kwenye kapeti hapo. Wanalala, halafu vitanda vilikuwa vya spring, wamezilegeza, halafu anajifunika godoro. Anajifunika godoro. Halafu godoro limetandikwa vizuri. Ukija ni godoro, hakuna watu, watu wameenda wapi? Unajua ilitulazimu kufunga na kuomba, Mungu ni kituko gani hiki? Tutangaze janga la shule, tufunge shule au tufanyeje? Wanafunzi 15 wameingia. Huoni hata mmoja. Siku moja wakakimbia wakaingia, nikasimama mlangoni na tafakari, naomba kimoyomoyo, Mwenyezi Mungu unayejua yote, unayeona kila mahali, tuambie ni kitu gani hiki. Baadaye nikaona godoro linapanda na kushuka. Yaani godoro linapumua. Nikakimbia maana nimeogopa ni kitu gani hiki. Nikaenda nikachungulia kwa mbali, nikaona dole gumba limetokea. Nikapiga hesabu kutoka hapa kwenye dole gumba tumbo litakuwa wapi? Nikagundua kwamba tumbo liko hapa. Nikaenda nikakalia godoro. Nikasema jamani, hao wanafunzi sijui wameenda wapi. Kwa kweli nikasikia Shehemba, acha nitoke mwenyewe. Acha dhambi, salimisha maisha yako kwa Yesu leo upate kuokolewa. Kuficha dhambi wajidanganya mwenyewe, kuna siku zitabumburuka tu na utajulikana. Wacha kuficha dhambi. We baba, wacha kwenda nyumba ndogo eti ni siri, hakuna siri chini ya jua. Kuna siku moja utakamatwa huko. Tukagundua hiyo mbinu. Sasa nikawa na furaha. Nikaenda kumwambia mkuu wa shule, sikiliza, nimegundua nini? Kumbe bwana, twende nikakuonesha. Nikamuonyesha, akasema kweli we ni bingwa. Na mwenyewe nikasema kweli kwa kweli hii imesumbua shule lakini nimeifaulu. Siku moja nikawakamata tena kwenye kona. Hawataki kwenda kazini, wakaingia bwenini. Nikasema hao nao wajinga wanafanya mambo ya zamani, huko tulishatoka. Najua wameenda kujifunika magodoro. Nikafika fungua, yani nafungua magodoro kabisa kwa ujasiri. Godoro la kwanza kule hamna mtu. Magodoro yetu chumba kizima hamna mtu. Hakuna. Wameenda wapi sijui. Hiyo nayo ikaendelea kwa wiki kadhaa. Siku nyingine wamekurupushwa, wameingia bwenini. Nikaenda tena nikasema Mungu, hii ile ya kwanza ilikuwa halisi. Hii sasa ndio yenyewe hii. Hapa tunahitaji nguvu zako. Wakati nimesimama pale, kumbe wanapoingia bwenini kuna mahali pako wazi. Wanapanda darini. Yaani sisi tunatafuta watu duniani wameshabuni jina lao. Walikuwa wanazunguka wanasema let us go to heaven. Wakisema let us go to heaven, twende mbinguni, ni huko. Huko. Yaani sisi tunasumbuka kutafuta watu duniani, kumbe wako mbinguni. Na matukio haya, hili tukio ninaloeleza limenitokea katika maisha yangu katika shule tatu. Litokea Parane, likatokea Tasi, likatokea Mkidoma. Na mara zote nimebabaika sana mpaka ilivyotokea kituko, ndipo nikajua kumbe. Sasa unavyotembea hapa duniani ni tofauti na unavyotakiwa kutembea mbinguni. Huko darini huko. Mmoja wakati wanatembea huko darini, baadaye ya kukanyaga kwenye boriti akakosea, akakanyaga katikati ya ceiling board. Akashuka nalo. Uwa! Akasimama. Yuko mbele hapo tumeangaliana na mwalimu naye amekuja tunaangalia. Yule mwanafunzi alikuwa mjasiri akasema, good evening sir. Sikiliza, acha dhambi sasa, usipoziacha leo kuna siku utasema good evening sir. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasemaje? Tukiziungama dhambi zetu, Yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusafisha na udhalimu wetu wote na kutuondolea makosa yetu yote. Na jioni ya leo anatuita tena, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sauti ya Yesu inaita jioni ya leo. Hata kama umefanya dhambi gani, hata kama umefanya kwa siri, hata kama hakuna mwanadamu aliyekuona, maadamu ni dhambi, toa maisha yako kwa Yesu jioni hii ya leo. Kama ni mtakatifu, utakaposikia wito, kaa hapo hapo, endelea kumwomba Mungu. Mungu nisaidie niendelee kuwa mtakatifu. Mungu tunze utakatifu wangu. Lakini kama ni mdhambi, kuna mahali hauko sawa na Mungu, utatembea kuja mbele tupate kuomba pamoja.